Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu katika Quran tukufu anasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kutakasika na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka Masjidul Haramu Makka ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka Masjid al-Aqsa iliyoko Palestine, iliyoko Jerusalem, ili Mwenyezi Mungu amuonyeshe katika aya zetu na katika dalili zetu. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kibla cha kwanza cha Waislamu, kwa ibara nyingine nzuri, Waislamu walipokuwa wakifanya ibada zao mwanzo walikuwa wakielekea kwenye msikiti ulioko Aqsa, kwenye msikiti ulioko katika mji wa Jerusalem, katika msikiti ulioko katika nchi ya Palestine. Waislamu walikuwa wakielekea mahala hapo. Baadaye Mwenyezi Mungu akawabadilisha wakaelekea Masjidul Haram. Msikiti huu ulioko katika mji wa Jerusalem ni msikiti ambao ni mali ya Waislamu, ni msikiti ambao ni kibla cha Waislamu, lakini ni msikiti ambao umesahauliwa na Waislamu. Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiongozi wa Waislamu duniani wakati wake Al-Imamu Al-Khomeini aliitangaza Ijumaa ya mwisho walimwengu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu watoke barabarani, watembee matembezi ya amani kwa ajili ya kuwakumbusha watu tukio la Qudsi, tukio la msikiti wa Palestine. Lakini si hivyo tu, sisi tunaamini ya kwamba amani ya Qudsi ndiyo amani ya dunia. Amani itakapopatikana Jerusalem, amani itakapopatikana Palestine, amani itakapopatikana Masjidul Aqsa, tunaamini ya kwamba amani hiyo itaenea Mashariki ya Kati yote, amani hiyo itaenea Africa yote, amani hiyo itaenea Tanzania, amani hiyo itaenea dunia nzima. Kwa hivyo amani ya Qudsi ndiyo amani ya dunia. Qudsi ni mahali ambapo ni mahala patakatifu kwa Waislamu, ni mahala patakatifu kwa Wakristo, ni mahala patakatifu kwa Mayahudi. Uwepo wa amani katika Masjidul Aqsa na Qudsi ndiyo amani kati ya Waislamu na kati ya Wakristo na kati ya Mayahudi. Utulivu utakaopatikana Masjidul Aqsa, Palestine, Jerusalem ndiyo utulivu utakaopatikana kati ya dini hizi zote tatu. Dini hizi tatu, Uislamu, Uyahudi, Ukristo, dini hizi zote zinaheshimu Masjidul Aqsa, zinaheshimu Palestine, zinaheshimu msikiti huu mtakatifu. Kwa hivyo kama tunataka dini hizi ziungane, ni lazima Masjidul Aqsa iwe na amani, ni lazima Palestine iwe na amani. Amani yetu itakuwa haina faida kama kutakuwa na mahali hapana amani. Utulivu wetu utakuwa hauna faida kama kutakuwa kuna kijiji kimoja ulimwenguni hakina amani. Kwa hivyo nawaomba Watanzania wenzangu, Waislamu, Wakristo, Mayahudi, tutoke siku ya Ijumaa ya mwisho tuiambie dunia kwamba tunachokitaka pale Qudsi ni amani. Tunachokitaka ni Wakristo wa Qudsi, ni Wakristo wa Jerusalem, ni Mayahudi wa Jerusalem, ni Waislamu wa Jerusalem wakae kwa amani. Ni umoja wa watu walioko Jerusalem, ni mshikamano wa watu walioko Jerusalem, kwa sababu tunaamini mshikamano wa Mashariki ya Kati, mshikamano wa Jerusalem ndio mshikamano wa Mashariki ya Kati, umoja wa Jerusalem ndio umoja wa Mashariki ya Kati. Utulivu na umoja wa Mashariki ya Kati ndio utulivu wetu hapa Tanzania, hapa Afrika Mashariki na hapa duniani kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, ipe amani Tanzania, ipe utulivu Tanzania, na uipe utulivu Masjidul Aqsa na Jerusalem na mji mtakatifu ulioko kule na Palestini. Asanteni sana na shangwe kwa kutoka kwa wingi siku ya Aljumaa kwa ajili ya kupaza sauti, kwa ajili ya amani ya dunia, kwa ajili ya amani ya Afrika Mashariki ya Kati, kwa ajili ya amani ya Qudsi na kwa ajili ya amani ya nchi yetu na taifa letu. Asanteni sana na Mungu awabariki.